Watu wa Zanzibar inafanya mambo makubwa na kujivunia katika kuendeleza kilimo, lakini pia na maeneo ya biashara, na sasa imejikita pia kupanua wigo kwenye sekta ya michezo. No, sasa nikisema michezo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mtibwa ipo. Sasa benki inakuja Mtibwa, sasa najua itarudi tu. Kile ni chuo cha wanamichezo cha wacheza mpira wa miguu nchini. Kwa hiyo benki imekuja irudishe Mtibwa kwenye ligi kuu. Hawa watatoa hesabu, hawa wanadhamini hawa. Alhaji Arafat atakuwa mdhamini nambari 1. Aanze kwanza daraja ya kwanza la Mtibwa ili Mtibwa irudi ligi kuu afu uendelee nayo. Tumekasirika sana wapenzi wa soka Mtibwa kuiona imeshuka. Sasa mheshimiwa ulitoka Coast, sasa umekuja hapa alafu umenani. Hebu hatukuelewi. Na ilikuwa kila Coast akija hapa lazima achukue pointi 3. Kuna nini? Na wewe umetoka Tanga. Nilikuwa namtania tumsichukue hiyo, sio mkaanza kumnunia, lakini anaweka mkakati wa kuirudisha Mtibwa yetu kwenye nafasi yetu. Kama mnavyofahamu, hii benki ya watu wa Zanzibar ndio mdhamini mkuu wa ligi kuu ya Zanzibar, PBZ Premier League, kama ambavyo huku bara iko NBC. Mheshimiwa, mbona unacheka huko? Mimi sisemi hilo kwamba kama benki hii imedhamini huku, timu ya huku unachukua chukua makombe ya benki ingechukua na kombe hili vile. Sio hiyo. Isitoshe, benki yetu hii inachangia sana kwenye maendeleo ya michezo mbalimbali kwa upande pia wa Tanzania bara. Imedhamini wanariadha, imedhamini waogeleaji na wachezaji walioshiriki michezo ya kimataifa kutoka hapa nchini, ikiwemo na michezo ya golf, pia cricket ambayo pia imedhaminiwa na kurudi na kombe, na sasa wanajipanga kudhamini timu zinazoshiriki kombe la dunia zinazotoka Tanzania. Hongera sana PBZ. Hongera sana PBZ. Naona mmetanua wigo na kwenda mbali zaidi. Tafurahi pia kusikia kwamba na nyie mnadhamini pia ligi kuu ya huku pia mnashika zote, si ndio? Mtakuwa zaidi ya hapo.